Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatangaza kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaweza kusitisha mapigano na Urusi mara moja kwa kukubaliana na suluhu inayokataza wanachama wa NATO na kuhusisha makubaliano ya ardhi. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump ameyasema hayo baada ya mkutano wake na Zelensky. Zelensky ameitwa katika ikulu ya White House kwa mkutano uliofanyika Jumatatu kujadili pendekezo linalowezekana la amani. Kulingana na ripoti, mpango huo unaweza kuhusisha Kiev kuacha nyadhifa zake zilizosalia huko Donbas, huku ikifungia safu za vita mahala pengine kwa kubadilishana na kusimamishwa kwa uhasama. Zelensky anaweza kumaliza vita na Urusi karibu mara moja ikiwa anataka, au anaweza kuendelea kupigana, Trump aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Kumbuka jinsi ilivyoanza. Hakuna kurudi kwa Crimea iliyotolewa na Obama miaka 12 iliyopita bila risasi kufyatuliwa, na hakuna kuingia NATO kwa Ukraine. Mambo mengine hayabadiliki, aliongeza. Trump alikuwa akirejelea matukio ya mwaka 2014 wakati utawala wa rais wa wakati huo wa Marekani Barack Obama, ambao haukuingilia kati baada ya Crimea kupiga kura ya kuungana tena na Urusi kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi mjini Kiev. Rais huyo wa Marekani anasema makubaliano yanaweza kuhitajika kwa ajili ya amani, lakini Zelensky anasisitiza kuwa Crimea na maeneo mengine yanasalia kuwa ya Ukraine, na moja kati ya mambo ambayo bado hakubaliani nayo ni juu ya kupoteza ardhi yake, huku akieleza kwamba labda baadhi ya mambo yafanyike ndani ya Ukraine ikiwa ni pamoja na kubadilisha pia katiba. Wakati wa mkutano wa mara hii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionekana kuwa mtu mpole sana, akisema yupo tayari kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini Ulaya ikifurahishwa na hakikisho la usalama wa rais wa Marekani Donald Trump. Katika mkutano ambao ulifanyika huko nchini Marekani, Rais Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kwa mazungumzo na Putin, ingawa amesema hakuna tarehe iliyothibitishwa kwa mazungumzo yoyote yajayo kati yake na Putin, na wamethibitisha tu baada ya mkutano huu wenye tija na rais wa Marekani kwamba mazungumzo yataendelea kati ya Ukraine na Urusi. Zelensky amesema imethibitishwa kwamba wako tayari kwa mkutano wa pande tatu, lakini ameongeza kuwa ikiwa Urusi imependekeza kwa rais wa Marekani mkutano wa kidiplomasia kati ya pande zinazowakilisha nchi mbili, pia tutaona matokeo yake. Ukraine haitakuwa kikwazo cha kufikia amani, anasema rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Hayo yanajiri baada ya Trump kumpigia simu Putin wakati wa mkutano wa White House ukiwa unaendelea. Wakati wa kuhitimisha mikutano hiyo, nilimpigia simu Rais Putin na kwamba anatakiwa kuanza maandalizi ya mkutano katika eneo litakaloamuliwa kati ya marais Putin na Zelensky, aliandika rais wa Marekani Bwana Trump. Baada ya mkutano huo kufanyika, tutakuwa na mkutano wa pande tatu ambao utakuwa wa marais wawili pamoja na mimi mwenyewe. Trump pia alisema dhamana ya usalama kwa Ukraine ilijadiliwa wakati wa mazungumzo ya leo, ambayo alisema itatolewa na nchi mbalimbali za Ulaya kwa uratibu na Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile kilichoelezwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba Rais Volodymyr Zelensky atakubali kusitisha mapigano na Urusi mara moja kwa kukubaliana na suluhu ambayo pia inakataa wanachama wake wa NATO, licha ya kwamba amedai yuko tayari pia kuunga mkono na kuisimamia Ukraine. Hata viongozi wa nchi za Ulaya nao pia wamefurahishwa na jambo hilo juu ya hakikisho la usalama. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuata.